Wasalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Basi tunamshukuru Mungu ametujalia tena fursa nyingine wakati kama huu uliokubalika tuweze kupiga hatua nyingine katika mafundisho kama mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu tukijifunza namna ya kuyatambua malango ya kiroho na kuyaombea, kwani kupitia hayo Mungu amekusudia kupitisha majibu ya maombi yetu kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuja katika ulimwengu wa kimwili, kupitisha baraka zetu kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuja katika ulimwengu wa kimwili. Lakini wiki hii nitabase zaidi kwenye namna ya kufanya vita katika malango, namna ya kufight. Nafikiri unafahamu baada ya kudiscuss somo lile refu tuligusia yale maeneo ya wajibu wetu. Sasa wajibu wetu kama watoto wa Mungu, ukijua kwamba mlango huu umekusudiwa na Mungu kupitisha majibu yako, unatakiwa ufanyeje? Tuliongea kuhusu kuombea, tuliongea kuhusu kuvunja upinzani, kuutakasa na kadhalika. Sasa kulingana na Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, Waamuzi 5:8, unaona Biblia inasema vita inapiganwa katika yale malango, katika yale maeneo ambayo yamekusudiwa na Mungu kupitisha majibu yako. Adui shetani atajaribu kwa vyovyote kuweka vipingamizi na kuweka vizuizi ili ule mlango uliokusudiwa na Mungu kupitisha majibu yako na baraka zako usitumike namna hiyo, badala yake uwe kizuizi. Na tulisoma Isaya 45 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 5, tuliona neno la Mungu linasema, nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vunja milango ya chuma, nitakatakata mapingo ya shaba, alafu nitakutolea hazina za gizani zilizofichwa kwako miaka mingi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna military attitude, kuna moyo wa kijeshi, tabia ya kijeshi, aggressiveness ambayo inatakiwa katika maisha ya watoto wa Mungu kama tunataka kurithi baraka za Ibrahimu maishani mwetu. It will never be easy. Haitakuwa mtelemko, itakuwa vita. Umeshatangaziwa kwenye Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8 kwamba vita inapiganwa kwenye mlango wa baraka zako. Pale pale ambako panatakiwa kupitisha mafanikio yako, utakutana na spiritual warfare, utakutana na vita kali ya kiroho. Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu hayuko prepared, Biblia inasema hatutazirithi baraka zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuvae moyo wa kijeshi na tabia ya kijeshi ikiwa tunataka kutembea katika baraka, ushindi na mafanikio. Na hilo ndio lengo langu asubuhi ya leo, kukuonyesha hiyo hali ambayo tunaiface, tunakabiliana nayo watoto wa Mungu, hali ya upinzani. Lakini nikutajie haraka haraka maeneo ambayo tumeyagusia, ambayo maeneo lazima tuyafanyie vita. Hii vita ambayo tutaiongea katika wiki yote hii, just to remind you, ile tu kukukumbusha, ni muhimu ukumbuke, ujue, labda kama haukuwepo ufahamu, tunapo wage effective warfare, tunapofungulia vita na mapambano, basi tunaelekeza kwenye maeneo gani? Eneo la kwanza tulisema eneo la ufahamu.
Eneo la ufahamu. Ufahamu ni mlango mmojawapo wa asili kabisa ambao Mungu ameutengeneza. Kupitia huo tupate taarifa. Kwa hiyo kabla hujaanza kuombea mlango wa kiroho, lazima ujue kwamba huu ni mlango. Na kuna milango mingine imejificha sana, lakini maadam tuna maandiko ya kutusindikiza, tunakuwa na ufahamu na ujasiri, tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo adui akicheza na ufahamu wako, basi utakuwa unapita kwenye mlango wako kwa sababu hujui kwamba huu ni mlango, na nitakuorodheshea inayofuata. Lakini mlango wa kwanza kabisa ambao lazima tuukomboe kwa maombi ya vita, na ni maeneo ambayo yana vita kali sana, ni vita ya ufahamu. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5, Biblia inasema, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu, tukiangusha ngome na mawazo, tukiteka nyara fikra, tukiangusha ngome na mawazo, tukiteka nyara fikra. Kwa hiyo unaweza ukaona sehemu ya kwanza ambayo adui anaiwahi kukupofusha ni kwenye fikra, kwenye mawazo, kwa sababu ule ni mlango wa kawaida sana Mungu atautumia kukupa wewe maelekezo. Kwa hiyo kama fikra zimezingirwa, zimetekwa, zimehusuriwa, zimechafuliwa, zimefungwa, hata Mungu akiongea kwa namna gani, huwezi kupata uelewa, huwezi kupata ufahamu, huwezi kupata maelekezo. Kwa lazima tuombee ufahamu wetu. Unapokuwa kwenye maombi mazito na kusema, Mungu, hapa ninafanya fanyaje, nitokezee msaada, Mungu anaweza akadondosha ufahamu kwenye akili yako ili upate msaada, umwone nani, ufanye nini. Sasa kama ufahamu umetekwa, basi hata akiongea unakuwa butu, unakuwa butu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 anasema, lakini sisi tuna nia ya Kristo kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza, lakini sisi tuna mawazo ya Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Kwa Kiingereza amesema, but we have the mind of Christ. The mind of Christ. Ufahamu wa Kristo unafanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo tuna akili yetu ya kuzaliwa, lakini tuna ufahamu wa Kristo ndani yetu ambao sasa unatufanya extraordinary. Unatufanya tunakuwa si wa kawaida. Tunapata ufahamu, tunapata akili, tunapata mbinu za kutoboa na kufika upande wa pili mahali ambapo kila mtu amekwama, kwa sababu tuna mawazo ya Kristo. Sasa utaitumia hiyo kama ahadi. Hata kama sasa hivi una face, hata kama sasa hivi unapambana kwenye mawazo sana, unapambana kwenye fikra, akili ni nzito, unashindwa kufikiri kama zamani, unashindwa kupata ufahamu, huoni njia ufanyeje. Sasa unautumia mstari wa Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 2:16 kama ahadi. Baba, ulisema mimi nina akili ya Kristo, ninaomba akili ya Kristo hapa, ninaomba ufahamu hapa, natoka tokaje hapa? Unadai. Hiyo ni mbinu mojawapo nitakufundisha kadri tunavyoendelea, namna ya kufanya vita. Lazima uwe kwanza na neno. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, lakini nimekupa hiyo mistari miwili kukuonyesha eneo la ufahamu lina vita kali, kwa sababu ni mlango ambao Mungu atautumia kukunongoneza, kukudirect, kukushauri namna ya kutembea kwa ushindi kwenye ulimwengu wenye upinzani. Eneo jingine ambalo lazima tuliombee sana ni milango watu. Milango watu.
Tutalipelekea mashambulizi ya kutosha wiki hii na kuendelea. Milango watu, kuna watu wamepakwa mafuta na Mungu kuwa mlango wa baraka kwako, kama vile wazazi, kama vile watoto wako, kama vile wataalamu, kama vile Walawi ambao ni watumishi wa Mungu, wamepakwa mafuta maalum kuwa mlango wa baraka, kama vile wataalamu, madaktari, mainjinia, mafundi, wamepakwa mafuta kuwa mlango wa baraka kwako. Watumishi wa Mungu tuliita Walawi, wazazi, Biblia inasema ni mlango wa baraka. Ukiachia adui akauchezea huo mlango, aidha akavuruga mahusiano yako na wao, basi unahenya, kwa sababu baraka zako zilitakiwa zipitie kwao na kadhalika. Eneo la tatu tutakalolielekezea mashambulizi makali ni milango ya maeneo. Kuna maeneo ambayo kupitia hayo tunatakiwa kubarikiwa, lakini adui amejikita kwenye lile eneo tusibarikiwe au tusipate majibu yetu, au amejizatiti kutudisplace, kututoa kwenye eneo ambalo ndio litakiwa kubarikiwa, au amekusudia kutuzuia tusiliendee eneo ambalo katika hilo tulitakiwa kubarikiwa. Pale ulikotakiwa kubaki ili ubarikiwa, ulipotakiwa kubaki ili ubarikiwe, anakushawishi kuhama. Kinyume chake pia ni sawa. Pale unapotakiwa kuhama ili uende kubarikiwa, anakushawishi ubaki. Hilo ni eneo lazima likombolewe vizuri ili uweze kuwepo kwenye eneo sahihi kwa muda sahihi kupokea majibu yako. Alafu kuna mlango wa cheo. Muhimu sana kuombea vyeo vya kijamii. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi vifanyike kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Biblia nasema Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Kabla ya mambo yote tuombee wenye mamlaka wa sampuli zote tuombee, kwa sababu Warumi 13 mstari wa kwanza inasema mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, lakini adui ana namna ya kuzivuruga vuruga. Lakini pia ombea cheo chako binafsi, wewe kama wewe ndani ya Kristo kuna vyeo. Biblia inasema kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 15, tukue na kufika katika cheo cha Kristo, tusio watoto wachanga. Tukue na kufika katika cheo cha Kristo. Na tulisoma ile Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili inasema mrithi wa baraka za Ibrahimu akibaki mtoto, baraka zake zinashikwa na mawakili wa mzee mpaka muda ulioamriwa, mpaka atakapoonekana amekuwa kuwa. Kwa hiyo adui akijua kwamba level fulani ya kwako ya kiroho inatakiwa ikubariki, atakutia uvivu na uzembe, usifanye bidii ya kukua na kufika. Wakati Mungu anataka ukue na kufika ili akubariki. Kuna vitu fulani hutaviona mpaka ufike ngazi fulani ya kiroho. Adui akijua hilo atakuchezea. Hilo eneo ni muhimu sana tuliombee. Na kuna milango kitendo namba 5. Kuna vitendo ambavyo si ajabu vinasubiriwa uvifanye tu ndio mlango ufunguke. Lakini adui anaweza akakuwekea uzito, akakuahirisha, akakupofusha usipate ufahamu kwamba natakiwa nifanye kitendo hiki ili nitoke. Tuliongea kuhusu utoaji, ni moja ya vitendo vinasubiriwa uvifanye ili milango ya baraka ifunguke. Na tuliongea vitendo vingi vya utakaso, kukanyaga, kubandika mikono, kumwaga chumvi, kupaka mafuta, maji matakatifu na kadhalika na kadhalika. Kuna vitendo vikifanyika tu baraka zinateremka. Sasa adui anaweza akakuvuruga vuruga usijue natakiwa kutenda, au ukajua natakiwa kutenda lakini ukacheleweshwa kwenye timing ya kutenda, unakosa baraka zako. Tuliongea pia kuhusu milango kipawa namba 6. Vipawa vyetu vimekusudiwa na Mungu vitubariki. Tulisoma ile Mithali 18:16, anasema kipawa cha mtu kinamfungulia nafasi. Lile neno kufungulia maana yake ni mlango.
Kwa hiyo adui akijua kipawa hiki kitakubariki, anakikandamiza, anakipiga vita na kukivuruga, au anakuchafua wewe ili kipawa kisiingie kazini. Ni kipawa cha Yusufu kilimtoa gerezani kikampeleka ikulu. Ni kipawa cha Danieli kilifanya kazi ndani yake mpaka akafanya kazi ikulu katika vipindi vinne vya ufalme wa Babeli. Kwa hiyo Mungu atatumia kipawa kama mlango wa baraka, na tuliona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu amepewa kipawa, hakuna mtu hana. Mungu anamgawia kila mtu kwa faida ya wote. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 na mstari wa 7. Na mwishoni tuliongelea mlango muda. Mlango muda, mlango muda lazima uombewe na wenyewe. Kuna baraka zimeamriwa ziteremke kwenye